Katika visiwa vya Zanzibar ambako tunaelezwa kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshauriwa kuweka mpango mpya wa kuongeza idadi ya watalii utakaowezesha wageni wenye vibali vya kufanya kazi katika nchi za Afrika Mashariki kutumia fursa ya kutembelea visiwa hivyo vya Zanzibar bila kutozwa visa ili kuziba pengo la hoteli kukosa wageni katika kipindi ambacho sio cha msimu wa utalii maarufu kama low season. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mwakilishi wa jimbo la Tunguu na mwenyekiti mstaafu wa jumuiya ya wawekezaji wa sekta ya utalii Zanzibar, Bwana Simai Mohamed Said alipokuwa akizungumza na Channel 10 kuhusu maendeleo ya sekta hiyo visiwani hapa. Mwakilishi huyo amesema wataalamu wengi wanaofanya kazi zao katika nchi zilizomo ndani ya jumuiya ya Afrika Mashariki watapata nafasi kubwa ya kutembelea Zanzibar endapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakapoamua kuondosha malipo ya visa za kuingia hapa nchini, hatua itakayosaidia kuvutia wageni wengi wanaofanya kazi katika miji ya Kigali huko Rwanda, Nairobi nchini Kenya pamoja na Kampala nchini Uganda.
Angalia uwezekano wa kuondoa visa kwa wale ambao raia wa kigeni wanafanya kazi katika nchi za jirani ambao hasa Kigali, Nairobi pamoja na Kampala, ili katika miezi ambayo inakuwa biashara sio wakati wa utalii ambao tunategemea wageni kutoka nchi za Ulaya au tunaita European Summer ambao ni July, August na September, tuanze kuangalia miezi ya Oktoba, Novemba na hasa miezi ya April, May na June kuweza kuondoa visa ili tuweze kuwavutia wageni waweze kuja hapa na tuweze kuweka balance nzuri ya biashara yetu ya utalii kwa pamoja. Na naamini
Aidha, Bwana Simai pia ameshauri kubadilisha jina la msimu usiokuwa wa utalii kuuita low season na badala yake kuuita msimu kwa maana ya green season, kwa vile kuna wageni kutoka nchi za Mashariki ya Kati wanaovutiwa na msimu wa mvua na mandhari ya kijani.
Sisi kwa kweli kuongeza thamani ya swala zima ndani ya biashara ya utalii. Utalii ukiangalia ni chain, ni mnyororo. Kuna mambo mengi, kuna huduma za vyakula, kuna usafiri ndani yake, kuna mahoteli. Mara nyingi Zanzibar tunaangalia, unaposema swala la utalii mtu anafikiria ni mahoteli. Hoteli ni segment moja tu ya katika ile tourism na kuongelea kwa ujumla. Kuna swala la usafiri wa ndege, wa anga, kuna mambo mengi ndani.
Sekta ya utalii visiwani Zanzibar ndiyo nguzo kuu ya uchumi, ikichangia asilimia 27 ya pato la taifa na asilimia 83 ya fedha za kigeni na kutoa ajira kwa watu zaidi ya 22,000 pamoja na wakulima, wavuvi na wafugaji ambao wananufaika na soko hilo la utalii. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.
Taasisi mbalimbali.